Naam, basi nikukaribishe tena Teacher Sauti ya Sifa kwa mara nyingine tena. Leo nimekuja na jambo moja muhimu sana ambalo nimeona kuna comment watu wanalisema, pia hata maeneo yangu yanayonizunguka au mahali ninapoishi watu pia wanapata changamoto kubwa zaidi katika jambo hili. Jambo lenyewe si lingine bali ni kuhusiana na kodi ambazo wanazitumia matapeli, hasa kutapeli watu kupitia simu za mkononi, hasa ambao wana smartphone. Matapeli sasa hivi wamegundua njia moja mbaya sana ambayo wana uwezo wa kublock line yako ikawa haifanyi kazi, hata ukipiga namba 100 inakuwa haifanyi kazi, hata upige namba gani inakuwa haifanyi kazi, ili tu wakuaminishe kwamba wenyewe ni watu wa huduma za mitandao, ili waweze kuchukua pesa yako, ili waweze kuchukua vitu vyako vyote ambavyo vipo kwenye akaunti yako. Sasa kuna mbinu ambayo wanaitumia matapeli, takwenda kuionyesha, lakini pia takwenda kuonesha jinsi ya kufungua line ambayo imefungwa na matapeli kama hivyo, kwa sababu ukipiga namba 100 watakwambia yes, utaona kwenye edit yangu hapo wanavyosema au wanavyokuambia kwamba hiyo line ambayo unayo inakuwa imeblokiwa, mpaka wenyewe wanakiri kabisa kwamba imeblokiwa. Kwa hiyo wewe kama wewe lazima utafata maelekezo yao, lakini pia utafata vitu ambavyo wanataka, na hapo ndipo ambapo utakuwa mwanzo wako wa kuibiwa pesa. Sasa kabla tujaenda mbele hapo kwenye simu yangu ili nikuoneshe ni njia gani ambayo wanaitumia matapeli, basi nikukumbushe tu kwamba mimi naitwa Sauti ya Sifa, wewe unaweza kuniita Teacher Sauti ya Sifa. Hakikisha uondoki hapa bila kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Tafadhali na kuomba, video zangu zinaangaliwa na watu wengi sana, zinaweza kuangaliwa mpaka na watu 4,000, lakini subscribers ninazo chache. Watu 4,000 wanaangalia video yangu moja, lakini subscribers ninazo chache kabisa. Kwa hiyo hiyo inakuwa sio kitu kizuri, inakuwa sio kitu nzuri kabisa, na najikuta nakata tamaa. Sasa hakikisha basi unapoingia kwenye video hii hapa una subscribe, twende tukapate mafunzo ya wanavyofanya matapeli mpaka kuzuia laini zetu kwenye simu, na pia tunajikuta tunafuata maelekezo yao. Naam, basi nikukaribishe tena kwa mara nyingine katika kioo changu. Leo kama kawaida nikija kukufundisha kodi ambazo wanazitumia wanaofahamika kuwa ni matapeli. Haiza hata sio matapeli, labda kwa bahati mbaya simu yako ulibonyeza sehemu yoyote ile ikajikuta inashindwa kufanya kazi, yani line inakuwa haifanyi kazi kabisa. Yani unapozungumzia line inamaanisha kwamba ni kutuma message au kupiga au kuingia mitandaoni, unakuta haifanyi kazi. Sasa unaweza kuwa unajiuliza kwa nini sifanye kazi? Kwa nini haifanyi kazi? So majibu ya maswali yako ninayo mimi. Kitu cha kwanza kabisa hapa takwenda kupiga namba 100 hapa. Nikifika hapa kwenye kuandika tapiga namba 100.
Kama umetumia M-Pesa kulipia bili, mfano Luku, DStv, Azam Pay na kadhalika, na bado hujapata huduma.
Mtandao wangu nafanya kazi vizuri kabisa. Lakini sasa unaweza ukapigiwa simu na matapeli, haitasoma matapeli, ukajikuta tu umebonyeza sehemu ambayo huifahamu katika simu yako. Ukajikuta labda umebonyeza kodi ambazo zimefunga laini yako kwa bahati mbaya. Na hata kupiga huduma kwa wateja watakuwa nakwambia kwamba kuna sehemu umebonyeza kitu fulani kakizime, lakini ukashindwa kujua nitakizimaje au utafanyaje ili huduma zangu ziendelee katika mtandao wangu wa simu au katika laini yangu. Sasa mfano tapeli atakupigia simu atakwambia kwamba tumetuma pesa kimakosa hapo, kuna muamala umeingia kwenye laini yako, umeuona? Wewe utajibu kwamba sijauona, sijui nini na nini. Hii namba kuna mtu kakosea pesa na kaja hapa kuripoti, kuna hela imeingia kwako, umeiona? Sijaiona, mimi bado sijaiona huku. Basi una simu kubwa hapo? Ndio, na simu kubwa. Sawa sawa. Sasa angalia muamala hapo umefika. Yeah, muamala umefika hapa. Sawa sawa. Sasa laini yako tumeifungia kwa muda, haitofanya kazi kabisa, ila bonyeza kwanza kodi hizi hapa.
Sasa wewe utabonyeza hizo kodi kwa sababu unajua line yangu ameifungia kwa muda hawa jamaa, mpaka nirudishe pesa ndo itafunguliwa. Hem, ngoja niwafuate. Utasikia mwingine tena, halo, line yako tumeiblock kwa muda, sasa bonyeza hizi kodi halafu ufuate maelekezo. Sasa na wewe kwa haraka haraka utakwenda kubonyeza kodi hizi. Tapo watakwambia bonyeza nyota, bonyeza 31, bonyeza leli, piga tap. Umeona? Ukishapiga hapo anakwambia MM code started. Itakuja kurasa kama hapo unavyoona. Hii ni kwa Voda, hasa kwa Voda. Umeona? Wameandika Vodacom message hide outgoing. Wameandika hivi, hii ni message kutoka Voda, hide or outgoing call ID server with enabled. Umeona eh? Sasa ukishawasomea hivyo, wenyewe watakwambia kwamba sasa tumeblock laini, jaribu kupiga namba yoyote au jaribu kupiga hata namba 100 huduma kwa wateja, utaona tumeblock laini yako, sawa. Na wewe sasa ndo unakukuta naona ongea kama hivi, sasa baba, mmeblock laini yangu, simsubiri kwanza nijipigie simu. Hapo basi wanajua wameshakushika kabisa. Sasa watakwambia upige mara kubonyeza hizo kodi ambazo nimebonyeza hapo kodi, kama unakumbuka, kama unanishika uniangalii tu unanifuatilia vizuri, nimebonyeza kodi hizo. Sasa utakwenda, watakwambia upige 100 na utakwenda kupiga 100 labda, si ndio? Tap.
Simu hii haiwezi kuunganishwa kwa sababu umefanya mabadiliko kwenye simu yako. Nenda kwenye settings ya kupiga simu na uhakikishe kuwa show my number ID au
Hem, ngoja nirudie usikie wanavyosema ili ujue kabisa kwamba sasa hivi unaweza kupigwa pesa muda wowote.
Simu hii haiwezi kuunganishwa kwa sababu umefanya mabadiliko kwenye simu yako. Nenda kwenye settings ya kupiga simu na uhakikishe kuwa show my number ID au hide number ipo off wakati wote. This call cannot be connected because you have made changes to your phone. Go to call settings and make sure the show my number ID or hide number is off all the time.
Yeah, nadhani umesikia hapo anasema kwamba show my number ID. Hakikisha kwamba umezima kitufe hicho ambacho kinakuwa kinatambulisha utambulisho. ID ni kama vile kitambulisho. Sasa tapeli akishajua kwamba umebonyeza hizo kodi na yale maneno umeshamsomea pale, na ukipiga inakuwa kama hivyo pale pale, wakati umepiga mara kidogo utasikia simu tena imeita. Ukipokea utasikia wanakwambia sasa tumezuia laini yako kwa sababu kuna hela imeingia kimakosa. Hivi mara ya mwisho ulifanya miamala ya laki ngapi au ulifanya miamala ya shilingi ngapi? Na wewe utataja kiasi chako, labda mimi nilifanya miamala ya 500,000, milioni 1. Na saa hizi kwenye akaunti yako imebaki na shilingi ngapi? Wewe unajibu sasa, nimebaki na 800,000. Sawa baba, sawa sawa. Sasa hapo anakuwa anajua kabisa huyu ana 800,000. Wewe ndio unakuwa umemwambia, yeye hajui kule, wewe ndio umemwambia. Ndio maana nakwambia kabisa usifate maelekezo ya mtu ambaye humjui. Wewe ndio unakuwa umemwambia. Sasa utasikia ili tufungue line yako inabidi uweke kodi hizi, kodi hizi. Hiyo ndio njia ambayo yani hadi kukufundisha somo hili inamaanisha watu wengi sana wamekutana nalo, lakini mimi nikawa naona kama vile ni wajinga. Ila na mimi si ndio likanikuta nikasema haiwezekani linikute mimi, halafu nikawa najua kufuatilia vitu hivi, nisifuatilie kugundua kwamba njia gani wanaotumia niwafundishe watu. Kwa hiyo mimi haiwezekani mimi nikutwe na jambo ambalo naweza kulifafanua nisiwaambie watu kwamba eti we hapo unapopita kuna nyoka, alafu nimeona nyoka. Sasa jamaa atajifanya anafungua akaunti yako. Utasikia kwamba sasa fanya hivi, bonyeza nyota, naona bonyeza hapo. 150 0 nyota, bonyeza 0 0, 0 0 leli, piga. Umepiga tayari. Hapo anasemaje? Hapa ameniletea M-Pesa moja, tuma pesa, mbili toa pesa. Wewe nenda moja hapo, nenda hapo moja hapo kuna kodi. Kisha bonyeza moja unasikia nenda nne, nenda nne hapo tuweke kodi sasa.
Umeona nne wameandikaje? Mitandao mingine. Inamaanisha unatuma pesa mitandao mingine. Kumbuka mmoja aliandika tuma pesa, lakini nne wameandika mitandao mingine. Naona bonyeza. Aha, umeshaenda. Sasa hapo chagua moja, moja kuweka kodi hapo. Ehe, moja kuweka kodi. Hapa moja tunaona ni Airtel Money, kwa hiyo unatuma pesa kwenda Airtel Money. Ehe, hapo anasemaje? Hapa amesema weka namba. Yaani kabla hujasema weka namba ya simu, unasikia hapa amesema weka namba. Kabla hujasema weka namba ya simu, unasikia weka namba, weka kodi hizi. Weka kodi hizi 07. Sasa jamani, kodi ndo namba za simu. Sasa ukishajaza namba ya simu kabisa, ngoja nijaze hapa. Tap. Wanakwambia weka kiasi hapa. Aha, sasa thibitisha kwa kodi hizi zingine. Wanakutajia kiasi ambacho ulikitaja wewe mwenyewe kwamba unacho. Wanakikata kidogo tu ili kisisumbue, usije kaotea. Kwa hiyo kama ulisema na 300,000, watasema hapa watakwambia weke 200,000 ndo kodi. Utasikia weka 2 0 0 sijui ngapi ngapi hapo. Wanachanganya na namba ndogo zaidi hapo ili iwe tu 200,000 na pointi kadhaa. Kwa hiyo hapo itakuwa isumbui na wewe utabonyeza tap. Wanakwambiaje? Wananiambia hapa kutuma, nenda moja, nenda moja. Wameshajua kule kwamba umefika hadi hapa. Tap. Unaenda na hapo moja ameandika kutuma pesa. Hapa wamekwambiaje? Weka namba yako ya asili. Aya, sasa weka namba yako ya asili, ufungue line yako ifunguliwe. Utaweka namba yako ya asili, kama una pesa kwenye akaunti yako itabebwa na line sifunguke. Sasa usije ukafata maelekezo ambao uyajui au mjui mtu huyo anayekupa maelekezo ni nani. Hata kama unamjua, kama umehisi kwamba ili jambo analolifundisha kwa sasa halifai, sipaswi kulifata, basi usilifuate. Naam, niendelee tu kukukumbusha kwamba hakikisha unabonyeza neno lililoandikwa subscribe, liko hapo chini. Ukishabonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe, utakuwa umetisha mwanangu, utakuwa unapata video zangu za mafunzo moja kwa moja. Hii video nimetoa, lakini ilikuwa natakiwa leo nitoe video ya jinsi nilivyoagiza vitu kutoka China na kilivyofika hapa. Sasa nimeona nitoe kwanza hii, alafu zeni inayofuata itakuwa ni jinsi nilivyoagiza vitu kutoka China, na sisi tutaanza kujifunza 1 mpaka 10, au yani paka mia, yani paka tuseme A to Z, yani A mpaka Z, yani mwanzo mwisho mpaka mzigo wako utakapofika. Ninapokuja kukufundisha kitu nimeshakipima, nimeshajua kwamba hichi ni kizuri, hichi kinafaa. Kwa hiyo sasa tutakwenda kuagiza vitu kutoka China kwa bei ndogo kabisa. Kama una 500,000 yako, kama una hela yako, nenda kadai mapema, kwa sababu video inayofuata hapa Teacher Sauti ya Sifa ni jinsi ya kuagiza vitu kutoka China na kitu kitakufikia popote ulipo, uwe Kenya, uwe Zambia, uwe Kongo, uwe wapi, kitakufikia popote ulipo, uwe Tanzania, kitakufikia tena paka mkoani kwako, mtaani kwako, kitafika moja kwa moja. Andaa hela yako, andaa 500,000 yako, andaa milioni 5, andaa 10,000, yes, andaa hadi 5,000. Yani ni kitu chochote unakiagiza, kitu kiwe kimoja viwe vingi, vyote hutaagiza. Yani ni kitu rahisi sana. Sasa basi nisongee kuhusu content hiyo kwa sababu hii sio content ya jinsi ya kuagiza vitu kutoka nje ya nchi, lakini nipende kutaarifu kwamba tutaagiza vitu kutoka katika application mbili kubwa ambazo hizi zinahusiana na bidhaa kutoka China. Usiwaze. Twende tukajifunze sasa kodi gani ambazo zitafungua line yetu. Tukumbuke kwamba line yetu tukibonyeza namba yoyote itakuwa inasema kama hivi.
Simu hii haiwezi kuunganishwa kwa sababu umefanya mabadiliko kwenye simu yako. Nenda kwenye settings ya kupiga simu na uhakikishe kuwa show my number ID au hide number ipo off wakati wote. This call cannot be connected because you have made changes to your phone. Go to call settings and make sure the show my number ID or hide number is off all the time.
Naam, na sio tu kwamba hizi ukipiga namba hiyo tu namba 100 ndio itasema hivyo. Hem, tupige na namba ya kawaida.
Simu hii haiwezi kuunganishwa kwa sababu umefanya mabadiliko kwenye simu yako. Nenda kwenye settings ya kupiga simu na uhakikishe kuwa show my number ID au hide number ipo off wakati wote. This call cannot be connected because you have made changes to your phone. Go to call settings and make sure the show my number ID or hide number is off all the time.
Sasa nadhani umesikia. Kwa hiyo wewe kama wewe ukisikia hivyo utajua kabisa kwamba line yako wameifungia kama una ufafanuzi. No, line yako hawajaifungia, ila ni simu tu inakuwa imegeuza notification moja au kitufe kimoja kinakuwa kimewaka. Halafu zeni hicho kitufe wao kama wao wanakuambia kwamba uende kwenye video TV hapa, halafu uende kwenye setting kama hapa tap. Ukishaenda hapo kuna setting wanakuambia angalia show ID number, show call ID number. Lakini hapa sioni neno hilo. Sasa mimi kama mimi nilijiuliza sana kwa sababu kitu hichi hapa kilinikuta mimi. Mimi waga napendaga sana kwa challenge matapeli. Sasa nikawa najaribu tu kuwafuata nione watafuata faida gani. Ninachoamini mimi kwamba line haiwezi kujiconnect na line nyingine. Bado hawana mfumo huo watu hapa Tanzania. Hawezi kuwa na akili hiyo, labda ingekuwa Marekani. Sasa mimi nilivyoona hivyo nikasema basi isiwe shida, ngoja nifanye uchunguzi wangu, niingie hapa kuna PC yangu, nifungue Chrome yangu, nianze kuchunguza Google inasemaje. Basi baada ya kuchunguza sana nikajua kwamba unaweza ukaweka kitu hichi hapo ukafunga line na pia ukafungua line. Kumbuka kwamba mwanzo niliweka kodi za ambazo zinasemekana au zinasomeka hivi: nyota 31 leli. Hizo ndo kodi za kufunga line, si ndio? Au za kuwasha kitufe ambacho kitazuia mtu kupiga simu tu, ila kutuma message unaweza katuma. Pia kufanya miamala au kubonyeza sijui nyota moja kama hivi. Yes, nisiongee sana. Nyota 149 nyota 01 leli. Umeona? Ukipiga hivi itakuwa inafanya kazi, ila ukipiga simu ya kawaida haifanyi kazi kabisa. Umeona? Ukipiga hivyo hii hapa inafanya kazi vizuri tu, ila ukipiga simu haitokubali. Hizo kodi zinazuia kabisa, yani haitokubali kabisa. Sasa nikasema hivi, nawezaje nikatoa kitu hichi hapa? Nikaingia kwenye PC yangu, nikafungua Chrome yangu, Google pale nika search, then nikapata suluhisho. Suluhisho ni hivi, ukiona line yako imesema maneno kama hayo, utakwenda kubonyeza tena leli 31 leli. Ukishabonyeza kodi kama hizi hapa, utakwenda kupiga. Ukishapiga hapa naandika MMI code start, alafu then wataleta maandishi kama haya hapa, Vodacom messages, hide outgoing call ID, server is being disabled. Umeona eh? Yani maana yake kwamba hapo sasa umeruhusu mfumo wa simu yako ya kawaida. Yani sasa simu yako ipo kawaida, hata ukipiga namba 100 utasikia wanavyosema.
Kama umetumia M-Pesa kulipia bili, mfano Luku, DStv, Azam Pay.
Natumaini kubwa kwamba leo umejifunza mbinu ambayo wanaitumia matapeli kuweza kufunga laini yako ili kuweza kukufanya uamini kwamba wenyewe ni watu wa mtandao na kuweza kukuibia pesa yako ambayo ipo katika akaunti yako, haiza ya Airtel Money, haiza ya M-Pesa, haiza ya Tigo Pesa, haiza ya HaloPesa, haiza ya T-Pesa. Wewe tu unatumia laini gani na watakuambia au watakucheki muda gani ili kuweza kukutapeli kiurahisi kabisa kutumia njia hiyo. Sasa basi, mimi kama teacher nakwambia kabisa kwamba hakikisha usifate maelekezo ya mtu yoyote ambaye umfahamu, ambaye anakwambia kwamba ufanye miamala, au tuseme tu kwamba usifate maelekezo ya mtu yoyote ambaye umfahamu kwenye simu, hasa katika masuala ya akaunti yako zozote zile, iwe TikTok, iwe YouTube, iwe Facebook, iwe kama line kama hivi, iwe sijui Facebook, sijui wapi. Watu wengi sana wanaibiwa akaunti zao, watu wengi sana akaunti zao zinafanya makosa kwa sababu kuna watu kama Facebook wanatuma linki, anajifanya pale mwanamke na wao ukinogewa sijui nini na nini, unatumiwa linki, unatuma kodi kule, akaunti yako inatumika kuonesha pornography, yani kumaanisha X, au inatumika kufanya kitu jambo baya zaidi, linaweza likakupelekea ukafungiwa akaunti, aidha hata na wewe mwenyewe ukatafutwa ili utozwe fine, aidha ufungwe jela. Sasa usifate maelekezo yoyote ya mtu yoyote ambaye umfahamu katika simu yako. Basi hiyo ndio lai, na hivi ndivyo ambavyo matapeli wanaweza kututapeli au wanavyoweza kufanya ili kukutapeli wewe pesa zako. Mimi nilipigiwa simu Afu zeni kisha baada ya hapo nikajifanya sijui, nikafata maelekezo hayo, lakini njia aliyonionyesha ni njia ya kufunga line tu na sio njia ya kufungua line. Mimi kama mimi nikaona nitafute paka njia ya kufungua line pia ya kufunga line ili niweze kukuelekeza. Basi wewe ambaye bado hujasubscribe hakikisha unabonyeza neno lililoandikwa subscribe. Mimi naitwa Sauti ya Sifa, unaweza kuniita Teacher Sauti ya Sifa. Tukutane mara nyingine tena, bye.